Jina lako ni Mohamed Hussein. Mohamed Hussein, inawezekana umeshinda kuitumia Mohamed Hussein kwa sababu ya kuna mchezaji ambaye kakutangulia anatumia jina la Mohamed Hussein, anaitwa Zimbwe kutoka Simba Sports Club. Kuna mna undugu kwanza?
Hapana, hatuna undugu.
Ni mfanano tu wa majina.
Ni mfanano tu wa majina basi.
Hii Kala, jina la Kala ambalo naona limeanza kuwa kama rasmi kwa sababu hata kwenye jezi yako inaonyesha kabisa ni Muddy Kala. Kala, kwa nini Kala na lilianzia wapi na ulilipokeaje lilipoanza?
Mwanzoni wakati naanza kuitwa hilo jina, kwanza alianza kuniita hilo jina ni Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma huyu ambaye yuko Singida Fountain Gate FC.
Maana nimecheza naye toka Gwambina daraja la kwanza mpaka ligi kuu. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa kila akiniona Muddy Colour, Muddy Colour, Muddy Colour. Mwanzoni unajua unapopewa kitu unakuwa ukikubali moja kwa moja. Lakini imeenda ikawa mazoea, kila mtu akawa ananiita vile. Kwa hiyo nikalichukua lile Kala. Mara nyingi hata mtu akiniuliza kwa nini Kala, namwambia kwa sababu ya rangi yangu. Ndio maana nimeichukua hii nimeiweka hapa, nimeongezea kwenye jina, kwa hiyo ni jina ambalo nalitumia kwa sababu ya rangi yangu na hivi ndio kitu ninachokitumia. Sikuweza kuandika Mohamed Hussein au Hussein, majina yapo mengi, lakini nimeamua tu kutumia Muddy Colour, ndio jina ambalo kwa saizi lipo limechukua upana mkubwa sana kwa watu kunifahamu.
Bwana, Muddy Colour, siri ya jina ipo kwa Kagoma. Tutamtafuta Kagoma ili atuambie kwa nini alimpa jina la Muddy Colour. Baki na MSN. Umepita Gwambina, Coastal Union, Mbeya City na sasa Dodoma Jiji. Maisha ya Dodoma Jiji kwako sasa hivi yako vipi?
Namshukuru Mungu kuwa pati ya Dodoma Jiji. Pia ni mwenye furaha vile nilivyopokelewa, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji wenzangu, ni watu ambao wanaonesha ushirikiano na mimi, na mimi pia ni mwenye kuonesha ushirikiano na wao Ligi Kuu Tanzania. Na ni mchezaji ambao naipambania Dodoma Jiji kuiona inatoka hatua iliyokuwepo kufika hatua ile ambayo tumejiwekea kimalengo katika msimamo wa ligi na kufanya poa katika ligi.
Tunaizungumzia Dodoma Jiji hapo hapo tukibaki. Dodoma Jiji kuna wachezaji wengi sana ambao uliwahi kufanya nao kazi na wengine umekuja kukutana nao hivi sasa. Ni mchezaji gani ambaye akiwa kambini ama mkiwa pamoja huwa unahisi kweli hapa timu nzima imechangamka? Yaani yule kivuruge, si unajua wachezaji wa namna ile. Kwenu pale ni mchezaji gani?
Adeyun,
Adeyum Saleh.
Adeyum, Yasini Mgaza,
Kuna mchezaji ambaye ni mpole sana, yani ni mpole sana, mtaratibu, unahisi muda mwingi anaonewa hadi wewe mwenyewe yani kwa kutaniwa unahisi anaonewa.
mimi mwenyewe.
Wajipakulia minyama.
Mimi mwenyewe.
Lakini kuna challenge kidogo ambayo nataka unipe majibu. Magolikipa nyinyi ni watu wa mahesabu sana. Timu zote ulizocheza umetumia jezi kuanzia namba 30 na Dodoma Jiji sasa hivi ni 38, imeenda inapanda, namba zinapanda. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa maana ulianza namba 30, 31, 33, sasa hivi 38. Kwa nini jezi namba 38 mgongoni na sio namba nyingine ukiwa kwenye kikosi cha Dodoma Jiji?
Kuwa na namba zote nilizopita, kuwa nabadilisha namba, sio kwamba nabadilisha namba tu kwamba nimekosa jezi namba fulani ndio maana naamua kwenda namba fulani. Ila mpaka sasa nafika kwenye jezi namba 38, ni jezi ambayo ina combine vitu, tarehe yangu ya kuzaliwa, mwezi wangu na tarehe ya mtoto wangu ya kuzaliwa, ambao ukivijumuisha vyote unapata namba 38. Kwa hiyo ndo namba ambayo maisha yote nitakuwa naitumia kwenye kila timu ambayo nitakuwa napita.
Kwa sasa hivi rasmi utakapomuona Muddy Colour yupo, jezi ambayo inatumika ni namba 38. Muddy Colour, umecheza misimu mingi ligi kuu Tanzania bara kwenye madaraja tofauti tofauti. Mtazamaji wa MSN anatamani kujua kile ambacho umewahi kukiachieve ama mafanikio yako makubwa ni yapi tangu umeanza kucheza mchezo wa mpira wa miguu?
Mafanikio yangu yapo mengi. Mafanikio makubwa ni mimi kucheza ligi kuu. Kwenye mashindano ya FA niliwahi kuwa golikipa bora nikiwa na Coastal Union. Ilikuwa mwaka 2020, 21, 22.
Wapinzani wako walikuwa nani na nani?
Alikuwepo Diarra, Beno Kakolanya.
Ulichukua tuzo ya goalkeeper bora mbele ya Beno Kakolanya, mbele ya Djigui Diarra, wao wanamuita screen protector. Tumefika mwisho wa interview na Muddy Colour.